Daudi miaka 15 iliyopita baba yake alijaribu kumuua lakini alishia kumkata miguu tu. Sisi sote hatujakamilika, lakini ni nini hasa kilimfanya baba huyo atake kumuua mwanaye? Baba yake Daudi alikuwa ni mtu mkorofi na mlevi ambaye kila mara alikuwa ni chanzo cha ugomvi hapo nyumbani. Alikuwa akigombana na mke wake na pia alijaribu hata kumpiga. Alimnyanyasa sana kana kwamba mke wake alihisi anaweza akafia pale, hivyo aliamua kuondoka ili kuokoa maisha yake. Wanandoa hao walikuwa na watoto 7 na mke alipokimbia alichukua watoto wawili wa mwisho tu ambao ni wadogo, na alifanya hivyo kwa sababu asingeweza kuwalea wote. Daudi ni miongoni mwa watoto waliobaki na baba yao. Hata hivyo, mama yao aliwaachia sehemu ya ardhi kwa ajili ya kulima ili kuendesha maisha yao, kwa sababu anajua kuwa baba wa watoto hao sio mwajibikaji. Alitumia pesa zake zote kwenye pombe na anasa. Baada ya mama yake Daudi kukimbia, baba huyo akaleta mwanamke mwingine hapo nyumbani. Kulingana na Daudi anavyosema, mama wa kambo alikuwa na roho mbaya sana kuliko hata baba yao. Hakutaka kuwapa chakula na pia aliwaonya wasithubutu kugusa sahani, kijiko au hata sufuria ndani ya nyumba hiyo. Daudi na ndugu zake walikuwa bado wadogo, hivyo hawakuwa na namna yoyote ambayo wangeweza kufanya ili kuishi kwa amani. Walipitia maisha hayo magumu ya manyanyaso, na waliokuwa wakifanya hivyo ni baba yake pamoja na mama yake wa kambo. Baada ya miaka michache, watoto walikuwa wakubwa na kuanza kutafuta kazi. Daudi alilazimika kufanya kazi ngumu ili kujipatia pesa aweze kuishi kwa amani. Alipokuwa akifanya kazi, alihifadhi pesa kidogo kidogo. Baada ya muda, Daudi alirudi nyumbani kufuatilia sehemu ya ardhi aliyoachiwa na mama yao. Akajenga nyumba ndogo mahali hapo na akaleta mke kwa sababu alitamani kuwa na familia yake. Hata hivyo, ndugu waliobaki pia walikuwa wameondoka nyumbani hapo kwa muda mrefu ili kujitafutia riziki. Yote yaliyowapata watoto hawa hayakuwa ya kufurahisha kamwe. Baada ya baba yao kusikia kwamba sehemu ndogo ya ardhi ambayo Daudi alitumia kujenga nyumba hiyo imekuwa yake moja kwa moja, alikasirika sana. Aliamua kumwambia Daudi aondoke katika ardhi hiyo na aende mbali na hapo, huku akimtishia kwa kumtumia meseji za vitisho kwenye simu yake. Hata hivyo, Daudi alichanganyikiwa sana juu ya meseji alizokuwa akitumiwa na baba yake. Mzee huyo alikuwa anajua kuwa mke wake alikuwa amewapatia hilo shamba, na hapo ndipo migogoro ilipoanza. Ndani ya muda mfupi, kila mtu pale kijijini alijua kwamba Daudi na baba yake walikuwa na mgogoro wa ardhi. Daudi hakutilia maanani wala hakufanya jambo lolote kuhusu ardhi hiyo. Aliamini kuwa ni ubinafsi tu ndio uliokuwa ukimsumbua baba yake, na alijua baada ya muda baba yake ataachana na kufuatilia sehemu hiyo ya ardhi, hivyo alimpuuzia baba yake. Baadaye mke wa Daudi akapata mimba, naye alifurahi sana kwa sababu alihisi atapata familia ambayo alikuwa akiitamani siku zote. Baba yake alipojua kwamba mke wa Daudi alikuwa na mimba, alikasirika sana, na hiko ni moja kati ya kitu kilichopelekea baba yake kuwa na chuki juu ya mtoto wake, kwa sababu Daudi alikuwa akiishi na familia yake katika eneo walilopewa na mama yao. Kutokana na chuki ya baba kwa mtoto, alitumia njia ya kutuma kundi la watu kwenda kumpiga Daudi. Mzee huyo alikuwa akitoa amri kumwambia Daudi kuwa aondoke na familia yake na wakaishi mbali na pale. Ikafika wakati baba yake akaanza kupigana ngumi na mwanaye. Mke wa Daudi akamzuia Daudi kupigana na baba yake, na Daudi hakurusha tena ngumi hata moja kwa baba yake, lakini baba akampiga sana Daudi. Alifanya hivyo akitarajia siku moja Daudi atachoka na usumbufu wake na kuamua kuondoka mahali hapo. Baada ya muda, mke wa Daudi alijifungua mtoto na watu wengi wa eneo hilo walifurahi sana. Daudi alishajua kuwa alipaswa kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya familia yake kwa sababu tayari alikuwa ameshapata mtoto. Siku moja akiwa nyumbani, Daudi alisikia mtu akikata mti karibu na nyumba yake, na alipokwenda nje kuangalia ni nani aliyekuwa akifanya hivyo, alimkuta baba yake akimsubiri akiwa na jiwe kubwa mkononi. Baba huyo akampiga jiwe kichwani na Daudi akapoteza fahamu. Wakati Daudi akiwa amepoteza fahamu, baba yake alinyanyua panga akamkata miguu na alimjeruhi vibaya mno. Na alipofika sehemu ya shingo ile ya mjeruhi, mke wa Daudi alitoka ndani huku akiwa amebeba mtoto wa wiki moja mkononi mwake. Akapiga kelele na kuomba msaada kutoka kwa majirani, na baba yake Daudi aliogopa na kukimbia. Majirani walifika kusaidia, na Daudi ambaye alikuwa amejeruhiwa vibaya alikimbizwa hospitali. Watu wengine walienda kuripoti swala hilo kwenye vyombo vya usalama na baba yake alikamatwa. Baada ya kukusanya ushahidi, waligundua kuwa alitaka kumuua na mahakama ikamtia hatiani na kumhukumu. Daudi aliyenusurika na kifo alikaa karibu miezi 7 hospitalini akiwa amepoteza fahamu na alikuwa akitunzwa na mke wake.
Baada ya kuzinduka, jambo la kwanza alimwomba daktari amruhusu aende kazini, na alitupa macho kujitazama na alishangaa kuona mwili wake hauna miguu. Alipatwa na mshtuko usio wa kawaida, akaanza kutoa machozi na kusema, sina maisha tena. Madaktari pamoja na mke wake walimfariji na walimwambia kila kitu kuhusu baba yake, na alishtuka sana. Mpaka kufikia wakati huo alihisi mambo yote yatakuwa yamekwisha. Wakarudi nyumbani. Mama yake wa kambo aliposikia kwamba Daudi amerudi na bado yuko hai, alifadhaika sana. Aliamua kumuinda kwa siri ili amuue. Mama wa kambo alifanya kila njia ili kumuua kwa sababu alitamani kutimiza matakwa ya mume wake. Daudi alijiandaa kwa ajili ya kuhama eneo hilo kwa sababu ya matatizo yaliyomkuta. Hivyo Daudi alihama mbali na eneo hilo na tulimkuta sehemu hiyo aliyohamia. Ni mbali sana na nyumba yao ya mwanzo, na hataki mtu yeyote katika familia yake ajue mahali anapoishi. Mwanaume huyo hakuweza kununua kiti cha magurudumu wala kupata miguu bandia. Alijaribu kujipambania mwenyewe kwa kutengeneza toroli lililokuwa na matairi ya mbao. Mfumo wa chombo chake aliugundua mwenyewe na pia si rahisi kutumia, lakini anapambana hivyo hivyo. Daudi ambaye hamwamini tena mtu yeyote amekuwa akienda kuombaomba barabarani na Mungu anamsaidia, kwani anapata pesa chache ambazo anazitumia kuhudumia familia yake. Daudi ambaye anatumia mikono yake kufanya kazi mbalimbali aliathiriwa sana na ulemavu wake. Na Daudi hana pesa za kutosha kuweza kufanya biashara. Alisema kuwa anajua kushona viatu na akipata mtaji wa kutosha anaweza kutengeneza viatu. Si hivyo tu, kwa sababu ujuzi wake ni pamoja na kutengeneza milango na madirisha. Yeye pia anasema kwamba ikiwa atapata pesa itakuwa vizuri, maana kwa sasa ombaomba wengi wanafukuzwa huko barabarani na pia itamfanya aishi kwa amani. Tangu apate ulemavu amekuwa akiogopa kuzungumza na mtu yeyote, akihofia kwamba mama yake wa kambo anaweza kujua mahali alipo na kumdhuru. Daudi anaishi kwa kujificha. Mara nyingi tumekuwa tukizungumza naye na alituambia kwamba kitu cha kwanza alitamani kupata kiti cha magurudumu. Anaongezea kuwa angefurahi ikiwa angeweza kupata mahali pa kuishi au mtaji wa kufanya biashara. Baada ya Afrimax kurusha habari za kijana huyu mtandaoni, watu ulimwenguni kote waliguswa na kisa hiki na kuanza kuchangisha fedha za kumsaidia Daudi ili angalau apate kiti cha magurudumu anachohitaji. Michango yote iliyokusanywa iliwekwa pamoja na timu ya waandishi wa habari ya Afrimax ilishika njia na kurudi kumtembelea Daudi kwa mara nyingine. Tulifika na kumpatia begi lenye pesa, akalifungua na hakuamini kama ni pesa zake. Baada ya kuona pesa hizo, alikuwa akisisimka sana. Kwa maneno yake alisema, asanteni sana na Mungu awabariki nyote mlionisaidia. Daudi alituambia kwamba sasa anatarajia kuanzisha biashara yake na kuisimamia vizuri. Tunamshukuru kila mtu ambaye alijitahidi kuboresha maisha ya Daudi na tunamtakia kila laheri na Mungu amsimamie kwenye biashara zake. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata video zetu zaidi.